Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa fursa anazotujalia ya uhai pamoja na afya njema. Tumie nafasi hii kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye bajeti kama hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa imani yake kubwa ya kuniteua na kuniamini kwa nafasi ya naibu waziri. Mimi ahadi yangu wakati wote ni unyenyekevu, utii na kumsaidia kwa kadri ya maelekezo yake. Nimshukuru Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kama viongozi wetu wakubwa kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kipekee nimshukuru Mheshimiwa Waziri wangu Profesa Makame Mbarawa. Mheshimiwa Waziri amekuwa ni baba, amekuwa ni mlezi, amenipokea, ananifundisha, ananivumilia. Kiongozi huyu mnyenyekevu, mpole na msomi daraja ya juu ameendelea kuwa mwalimu wetu sote katika wizara yetu, kutupa miongozo na maelekezo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana wewe. Umekuwa kiongozi wangu mkuu nilipokuwa mwenyekiti wako wa kamati, mwenyekiti wa bunge, umenifundisha wakati wote na kunielekeza. Mheshimiwa Spika, naishukuru kamati yangu niliyofanya nayo kazi kwa muda mrefu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo pamoja na mwenyekiti wake mpya. Nashukuru kamati yangu iliyotusimamia, kamati ya miundombinu, kamati ya PAC na PIC na viongozi wake, pamoja na watendaji wote wizarani kuanzia katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wenyeviti wa bodi, watendaji wa wizarani pamoja na watendaji wa taasisi. Aidha, naishukuru familia yangu kwa kuwa nami wakati wote. Mheshimiwa Spika, tumie nafasi hii kipekee kuwashukuru wananchi wa jimbo la Mufindi Kusini kwa kunichagua na kunileta niwe mwakilishi wao katika bunge hili. Aidha, mimi kama kiongozi mkuu kule Red Cross niwashukuru volunteer wenzangu ambao wakati wote wamekuwa wakiniamini na kunisaidia majukumu yangu. Kwa unyenyekevu mkubwa niwashukuru wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesikiliza hoja, michango, ushauri. Kwa hakika nimejifunza mengi. Tunawashukuru sana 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 sana. Michango ya leo kwa haraka haraka ina taswira tatu, Mheshimiwa Spika. La kwanza, inathibitisha nia, dhamira, ushupavu, vipawa na maono ya rais wetu alionayo kwa taifa letu. Michango hii inadhihirisha kiwango cha juu cha upeo wa bunge letu la Bunge la 12 katika kufuatilia, kusimamia, lakini zaidi kushauri na kuelekeza serikali yao. Wametimiza jukumu lao la kanuni kama kanuni inavyosema kuanzia 118 mpaka 129 ya kusimamia mchakato mzima wa kibajeti. Mheshimiwa Spika, hotuba hii ya wabunge mbalimbali leo imetoa uhakika na usalama wa taifa letu leo, kesho na hata miaka 100 ijayo chini ya kiongozi wetu shupavu Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi imedhihirisha kwamba kumbe CCM ina uwezo wa kuendelea kuongoza miaka mingine 100 ijayo, kwa sababu mambo yanayosimamia na yanayogusa watu leo, kesho na hata kesho kutwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo hayo, mimi nitagusia maeneo machache kama ambavyo tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri. Zimejengwa hoja nyingi kuhusiana na uwekezaji kwenye reli. Nataka niseme mambo mawili au matatu kwenye reli. Nambari moja, upekee wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika bara la Afrika anajidhihirisha kwenye reli. Kama alivyosema mchangiaji mmojawapo, ndiye rais anayejenga reli ndefu kuliko zote barani Afrika. Reli yetu ina urefu wa zaidi ya kilomita 2100. Ndiye rais amedhihirisha utekelezaji wa ajenda 2063 ya kuunganisha bara zima na majiji kwenye reli ya kisasa. Nchi inayotufuatia kwa mbali ni nchi ya Ethiopia yenye urefu wa kilomita 756, na ndugu zetu wa Kenya wana reli ya 592 inayokwenda mpaka Naivasha. Hili ni jambo la kutembea kifua mbele tukijidai na kujivuna. Mheshimiwa Spika, hata kwenye gharama ama uwekezaji ambao taifa limefanya, wakati Tanzania imewekeza bilioni 10 mpaka sasa, Dola za Kimarekani, sawa na trilioni 25. Wenzetu majirani zetu wanatufuata kwa mbali sana. Nikisoma hapa takwimu, wenzetu wa Nigeria wamewekeza dola bilioni 6, wenzetu wa Kenya dola bilioni 5, na hawa wengine wa Ethiopia dola bilioni 4. Tuko mbali sana. Hii inadhihirisha umadhubuti wa rais wetu, inadhihirisha dhamira ya dhati ya CCM pamoja na uongozi wake uliopo madarakani kwa sasa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, reli yetu hii, kwa sababu ni vyema tukafafanua kwa wananchi wakaifahamu, ya Tanzania gharama tunalojenga kwa kilomita moja ni dola milioni 4. Wenzetu wa Kenya ni dola milioni 6 kwa kilomita moja, wakati wenzetu wa Ethiopia ni dola milioni 6.5. Lakini bado uwezo wa reli yetu inaweza ni ya umeme yenye uwezo wa kubeba mzigo wa tani 35 kwa axle, wakati wenzetu wa Kenya ni ya diesel yenye uwezo wa kubeba mzigo tani 25 kwa axle. Sasa hayo ni mambo ambayo ndio upekee wa reli yetu, upekee wa maono ya rais wetu. Ni vyema watu wakalifahamu. Mheshimiwa Spika, nini dhamira yetu kama wizara kwenye bajeti hii? Nini maono ya rais wetu?
Taarifa.
Moja ni kunufaika na uchumi wa kijiografia, lakini pili
Mheshimiwa David Kihenzile, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa sifa nyingine ya reli yetu ni kwamba ina mifumo ya Ulaya ambayo ina milimita 1435 ukubwa na upana wake. Kwa hiyo ni standard ile ya Ulaya tumejenga, sio ya Kiafrika.
Mheshimiwa David Kihenzile, unaipokea taarifa hiyo?
ndiyo naipokea taarifa hii na namtuma aenende akayaambia mataifa habari hizi njema. Mheshimiwa Spika, katika reli yetu hii tunayozungumza, dhamira ya rais wetu ni nini? Ni kuifanya Tanzania kuwa kituo kikubwa cha biashara na huduma katika ukanda wetu wa East Africa na SADC. Yuko mtu mmoja amechangia, mheshimiwa mmoja, kwamba nchi yetu ni ya saba katika ufanyaji biashara na Kongo. Ni kweli kabisa. Kwa sasa hali yetu ni mbaya, lakini tunarekebisha changamoto zilizopo. Sio tu tukawe namba moja, tukawe namba moja kwa mbali dhidi ya wengine. Mheshimiwa Spika, kwenye reli naomba nizungumzie jambo lingine dogo la open access, kwa sababu ni hoja ambayo inazungumzwa sana. Open access ni nini? Ina faida gani? Kwa nini tunafanya? Huu ni mfumo ambao tunautumia wa shirika la reli kuruhusu wawekezaji binafsi kuleta vitendea kazi. Na mtu mwingine atauliza kwa nini? Ukiangalia reli yetu sisi tumejenga, tulioijenga ina uwezo wa chini kabisa wa kubeba mzigo tani milioni 17. Uzito wa juu kabisa tani milioni 25. Tumewekeza zaidi ya dola bilioni 10 ili tukatengeneza vitendea kazi, mabehewa na vichwa. Tunahitaji asilimia 10 mpaka 15 tuiwekeze huko. Maana yake leo bunge lako hapo Mheshimiwa Spika lipitishe karibu trilioni 3 ili tuende tukanunue mabehewa. Na mabehewa tunayoyahitaji ni zaidi, vichwa vya treni tunavyohitaji ni zaidi ya vichwa 160. Wakati huo kuna mafuriko, barabara zinahitaji zikajengwe, tunahitaji vituo vya afya, elimu ya juu na kadhalika. Serikali imeamua ita control reli, itaruhusu watu binafsi kuleta vitendea kazi. Na jambo hili sio geni duniani Mheshimiwa Spika. Wenzetu nchi zifuatazo wanafanya: Kameruni wanafanya, Afrika Kusini wanafanya, Japani, Korea, Norway, Sweden, Uingereza, Ufaransa, Canada na nchi zingine nyingi duniani. Sisi sio wa kwanza, na ni maono mema rais wetu kuona kwamba miundombinu tunayoijenga haibaki bure, itumike. Kama tunavyojenga barabara, tunaruhusu malori ya watu binafsi kutumia. Mheshimiwa Spika, lakini pia tumepata uzoefu kwenye TAZARA kuanzia mwaka 2018-19, Mheshimiwa Spika, mpaka mwaka jana tumeweza kusafirisha tani 944,000. Hizi ni TAZARA peke yao, lakini tuliporuhusu open access tumeongeza tani 909,000 zingine.
Jumla milioni 1,800,000. Maana yake ni nini? Tusingeruhusu mfumo huu, maana yake tusingefika huko. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha, nimalizie hoja ya Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Profesa. Amezungumzia kuhusu reli ya Kidatu. Huko nyuma tulikuwa tunasafirisha kahawa kutoka Uganda tunaipeleka South Africa wakati wa Mwalimu Nyerere. Rais Samia ameamua kufufua maono ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Anatengeneza reli zaidi ya bilioni 1 tumeiwekeza kuunganisha reli ya Kidatu ambayo anazungumza, ili iunganishwe kutoka Uganda ije kwenye meli, ije TRC, iende Tazara, ielekee mpaka South Africa. Mheshimiwa, haya yanakwenda sambamba na mengine aliyosema kuunganisha Atlantic pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo nimtoe mashaka, tayari maono yameshaanza kutekelezwa. Kwa kuhitimisha, kuhusu waziri kutembelea eneo lake, tutatembelea, ameshanipa maelekezo hapa. Na mwisho, mabwawa matatu aliyozungumza Mheshimiwa Profesa Magamba Kabudi, Wizara ya Kilimo wapo hatua za mwishoni kuhakikisha kwamba yanajengwa mabwawa matatu ili tukahakikisha kwamba wananchi hao wananufaika na kilimo, uvuvi, lakini tuna control mafuriko. Mheshimiwa Spika, na kuhusu reli ya Mtwara ambao wote tunaifahamu kwa umuhimu wake, Liganga na Mchuchuma, inayotoa mzigo Mtwara inaopeleka mpaka Mbamba Bay, inatoa mzigo Liganga na Mchuchuma kupeleka mpaka Mtwara, kuunganika na Kilosa. Tutachukua ushauri huo, wataalamu watafanyia kazi na kadri itakavyoonekana inafaa tutakwenda kufanyia kazi. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.